Mheshimiwa Rais, naomba mimi niseme kwa kifupi sana, chukue nafasi hii kukupongeza wewe pamoja na serikali yako kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo inaendelea kufanyika hapa nchini kwetu. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, mimi pengine ni shuhuda mzuri kwa mkoa wa Dodoma na hasa Dodoma, maana nimeanza kuja Dodoma tangu mwaka 1978. Kwa mpaka leo ni kama miaka 41 na kuja kwa vipindi tofauti tofauti. Nina hakika nikiyasema haya ni sahihi kabisa. Dodoma inabadilika sana sana. Najaribu kukumbuka miaka ile tunakuja na mwalimu pale Chamwino. Unasema basi Mungu ni mwema. Lakini kazi uliyoifanya ndani ya miaka 4 nadhani ndiyo inatisha zaidi. Tisha sana. Kwa hiyo sisi tuendelee kukuombea, kukutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu azidi kukuimarisha, aendelee kukupa hekima, busara ili uweze kutufikisha kule ambako alikupangia utufikishe. Mwisho, Mheshimiwa Rais, hii ni hofu yangu tu. Jiji la Dodoma linakwenda kwa kasi kubwa sana. Naona mabadiliko makubwa sana, barabara zipo zinakwenda vizuri, umeme nauona sehemu nyingi unang'ara ng'ara. Hofu yangu iko kwenye eneo moja tu la maji, sababu changamoto hii bado ni kubwa. Hata ukienda katika maeneo yanayozunguka jiji letu si ndogo, ni kubwa sana. Sasa tegemeo letu ni chanzo kimoja tu ambacho kinatoka pale Makutupora kwenye eneo ambalo limetengwa kwamba ni chanzo cha maji. Ni maji yanayotoka ardhini. Sina hakika Mheshimiwa Rais, maji haya kwa ukuaji wa jiji ulivyo yataweza kuhimili ukubwa wa jiji hili kwa muda gani, na baada ya hapo sina uhakika itakuwa nini. Nitaka niombe kama linawezekana, una mradi umetoka Ziwa Victoria umekuja mpaka Igunga unakwenda Nzega na kadhalika. Nilikuwa najiuliza hivi tukifanya sijui niite nini manjonjo manjonjo hii, maana ingekuwa bado niko Rukwa ningetumia mambo yangu yale, lakini leo itabidi nitumie tu lugha nzuri tu. Hakuna uwezekano wa mradi ule ukatengenezewa mfumo wa kutufikisha Singida ukatufikisha Dodoma, kwa maana ya kuwa na a fallback position. Mnapozidiwa kwenye visima vya kuchimba, angalau kuna maji mengine ya uhakika ambayo yataweza kupatikana. Na nalisema hili Mheshimiwa Rais kwa sababu nilibahatika siku za nyuma kuhudhuria mkutano wa maji pale Cairo. Ulikuwa unazungumza juu ya swala la maji. Alipatikana mtaalamu mmoja ambaye alikuwa ni mtaalamu aliyebobea, naye alikuwa kwenye mkutano ule. Siku ile ndiye akanitoa kimasomaso. Anasema mnapiga kelele juu ya maji, maji yanayokuja huku. Akasema maji mnayoyatumia haizidi 5%. Na katika hayo mengi yanakwenda naishia Mediterranean Sea. Hamjatumia inavyotakiwa. Sasa nikasema kama taratibu zinaruhusu mheshimiwa, basi tuone uwezekano wa kuchota kidogo tuyalete Dodoma badala ya kutegemea visima. Bangladesh walitegemea visima sana katika kupata maji. Leo wana changamoto kubwa kwa sababu source ile huwezi ukaidetermine, kwa sababu anything can happen kwenye jiolojia za ardhi yetu. Sasa ikitokea hiyo itatuathiri sana huko tuendako. Nalisema hiyo tu Mheshimiwa Rais kwa sababu najaribu kutazama mto gani unaweza kutupa maji karibu hapa ya uhakika. Sina uhakika, labda sielewi vizuri, lakini siuoni. Ndio maana nikaja na ndoto hii, niwie radhi. Dodoma oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, katika muda mfupi wa uongozi wako, miaka 4 hivi sasa, umeing'arisha Dodoma. Dodoma imebadilika, Dodoma inang'ara kitaifa na kimataifa kwa kazi yako nzuri ambayo umetufanyia wananchi wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, tarehe 30 mwezi wa 9 Mwaka 2015 ulinishika mkono uwanja wa Jamhuri kuniombea kura na ulisema mambo mengi sana. Mheshimiwa Rais, katika mambo yote uliyoyasema, kama ingalikuwa ni marathon, Mheshimiwa Rais, umekimbia zile kilomita zilizowekwa na kuzunguka mara mbili. Ahadi zako ni zaidi ya kila ambacho ulikisema pale uwanjani. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue muda huu mfupi kabisa. Ya kwangu mimi leo ni pongezi, na nitamwomba Roho wa Bwana aniongoze niishie kwenye pongezi. Ikitokea basi nitachomekea kidogo maombi mwishoni. Mheshimiwa Rais, katika eneo la miundombinu katika jiji letu la Dodoma, Dodoma hivi sasa ndio inaongoza nchi nzima kwa mtandao mrefu wa barabara za lami. Mheshimiwa Rais, ilikuwa inaongoza halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ilikuwa ina kilomita 135, lakini sisi tulikuwa tuna kilomita 130.5. Mwaka huu tunatekeleza mradi wa shilingi bilioni 41 wa kilomita 26 ambao umeifanya Dodoma yote pale mjini katikati hivi sasa imeunganishwa kwa barabara za lami. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi hii kubwa. Mheshimiwa Rais, inajengwa barabara ya kihistoria Dodoma, barabara ya pete ya mzunguko yenye kilomita 112.3 ambayo ndiyo ndefu kuliko zote Afrika Mashariki na Kati. Hakuna barabara ndefu kama hii ambayo inajengwa Dodoma. Mheshimiwa Rais, hata ukienda kusini mwa jangwa la Sahara ambapo huwa tunaichukua Afrika Kusini kama sehemu yetu ya kujipima, Mheshimiwa Rais, kwa Afrika Kusini ni barabara moja tu ya Outer Ring Road ya Johannesburg yenye kilomita 158 ndio inaipita urefu barabara yetu. Hivyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, vile vile katika mambo ya elimu, ujenzi wa shule ya mfano, afya, lakini tunakushukuru sana kwa jambo kubwa ulilotufanyia lile la mchuzi wa zabibu la kushusha kodi kutoka shilingi 3615 mpaka shilingi 450. Mheshimiwa Rais, katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7 mpaka 12 unasema ombeni nanyi mtapewa. Naomba nimalizie hotuba yangu fupi kwa maombi. Mheshimiwa Rais, pamoja na kazi hii kubwa ambayo tunaishukuru sana, Mheshimiwa Rais, tunaomba wananchi wa Dodoma, kama itakupendeza, tunayo barabara yetu moja ya kuunganisha Ihumwa kwenda Hombolo ambayo Mheshimiwa Rais imekuwa na changamoto kwa muda mrefu sana. Tutafurahi Mheshimiwa Rais kama eneo hili pia litaangaliwa pamoja na barabara ile inayounganisha kutoka pale Kilimani eneo la Ntyuka kwenda Mvumi. Lakini pia ninaunga mkono maneno ya Mheshimiwa Pinda juu ya mradi ule mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria.